Promova TV, a home of testimonies.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Unanisikia sauti yangu, niko nyuma ya kamera. Natamani nisikilize vitu vingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Tumaini Kabuje kutoka hapa Biharamulo Nemba. Kama unamkumbuka vizuri, ni mwaka mmoja tu na sehemu alikuja hapa kutuelezea mambo mengi kwamba kanisa limepoteza ile ladha ya Mungu ambayo anaitaka na vitu ambavyo vimewasaidia watu wengi na watu wengi wameendelea kubadilika. Lakini leo tumepata neema nyingine ya kuja kuziangalia zile ajenda nzito za siri ambazo zimejaa mitego ya shetani kwa wachungaji. Na katika hizi ajenda tutaenda kuangalia vitu vitatu muhimu, si vingi, si kwamba ni vimeisha, lakini leo tunaviangazia vitu vitatu muhimu ambavyo Mungu amempa kibali mtumishi wa Mungu hapa kuja kuvieleza. Kitu cha kwanza katika zile ajenda za siri ambazo shetani anazitumia kwa wachungaji, cha kwanza ambacho tutaenda kukiona ni kwa ajili ya sadaka. Nyingine ni anguko katika dhambi ya uzinzi kwa wachungaji, mitego ambayo adui ameiweka. Lakini cha tatu ni kanuni ya kumfanyia Mungu ibada zenye uwepo. Hii cha pili hapa, mchungaji unaweza ukakwazika ukasema vipi, namna gani, kwa nini ametuona vipi? Hapana, kuna vitu ambavyo atavieleza. Lakini pia hata hii mitego ambayo inaweza kukupeleka kuingia katika anguko. Kumbuka Kristo alisema kitu kimoja kwamba anayemtamani mwanamke amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo kuna ile namna ambavyo adui anatengeneza zile tamaa. Kwenye lugha hii hawa wataalamu wa giza wanazungumza lugha yao moja wanaiita, nilitoa kwa Katekela, inaitwa ashki. Kuna vitu vya namna hiyo, ni tamaa ambazo zinatengenezwa ndani. Yapo mambo mengi sana makubwa ambayo mtumishi wa Mungu atayaeleza hapa. Mimi naitwa Eric Audax, niko nyuma ya kamera hapa kuhakikisha picha pamoja na sauti vinakaa vizuri, kwa sababu ushuhuda wetu tunaanza sasa hivi ni saa moja, saa moja za jioni. Kwa hiyo kuhakikisha picha pamoja na sauti zisiweze kuchengana hapa, mwanga ukae vizuri. Kwa hiyo niko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba namsikiliza vizuri, na palipo na maswali nitamuuliza na tutakuwa tukienda sawa sawa. Karibu sana kutoka hapa tulipo mpaka ambapo tunakufikia, uko Amerika, uko wapi, tunakufikia na ujumbe wa Mungu unafika kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Tumaini. Karibu sana Pastor. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, alafu uendelee sasa na kile ambacho Mungu amekupa kueleza, na nadhani tunaanza kipengele cha kwanza cha sadaka. Karibu sana.
Amen. Amen. Ninakusalimu sana mpenzi na msikilizaji na mtazamaji wa Promova TV. Ni kwa mara nyingine tena Bwana amenipa kibali na neema ya kuwa mbele zako tena. Zaidi ukikumbuka kwamba yako mambo ambayo niliahidi ni kama tukipata muda tutaweza kufanya. Kwa hiyo naomba utanisikiliza. Kabla sijaendelea sana, nimshukuru Bwana Yesu ili atupe neema ya kuwa pamoja naye. Baba, utukufu na heshima zote na uweza na nguvu ni vyako Yesu Kristo. Utupae nyakati za kuishi na ndani yako tunakwenda, tunaishi, tuna uhai. Asante kwa kibali hiki tena ambacho umekiachilia kwetu kama familia yako tena, e Bwana, kujifunza kwako. Zaidi ya yote Bwana Yesu, nalikumbuka agizo lako kwa kanisa lako na kwa watumishi wako wote uliowakusudia uzima wa milele, ili Bwana upate kusema nao. Naomba Bwana Yesu, zungumza nao, tumia kinywa changu Bwana, fungua akili zao na ufahamu wao kuyapokea haya, maana ni kwa jinsi ya rohoni yeye Bwana unazungumza. Awaye yote mwenye mwili atembeaye kwa jinsi ya kimwili hawezi kupokea, lakini Roho wako Mtakatifu muachilie awe mwalimu, akizifunulia akili za kila mmoja ili apate kuelewa neno lako na ujumbe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini uko pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu kwa mara nyingine tena, Kwa rehema na neema ya Mungu nimepata kibali cha kuzungumza na wewe tena kama nilivyokuwa nimekuahidi ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo Bwana Yesu ameyaachilia ndani yangu na amesema na mimi kwa namna mbalimbali, na ameendelea kuhimiza tena na tena ili nipate kukusikilizisha wewe mtumishi wa Mungu, zaidi mtu ambaye umeamua kumwabudu Mungu na kumtumikia katika roho na kweli, kisha kuwa na tumaini la uzima wa milele. Leo nina kipengele kimoja ambacho Bwana Yesu aliniagiza niseme na watakatifu wake, na kwa sababu ni kipengele mojawapo ambapo cha shetani amekitumia sana kutega kama mtego, na watumishi wengi wameanguka katika mtego wake kupitia hichi kipengele cha sadaka, kanuni za utoaji wa sadaka zinazoweza kukubaliwa na Mungu na zinazoweza kuleta baraka kwa watakatifu wa Mungu ama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla sijasema, nisome andiko katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, amepata, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipengele hiki cha utoaji wa sadaka, kanuni za utoaji wa sadaka zenye kibali mbele za Mungu na ziwezazo kuwa na baraka kwa watumishi wa Mungu, yako mambo kadha wa kadha ambayo Bwana Yesu aliyafunua kwangu. Zaidi alinionyesha makosa mbalimbali ambayo shetani amewatega watumishi wa Mungu, watumishi wachungaji, maaskofu pamoja na watoaji, kwa maana ya mwili wa Kristo kwa ujumla, katika kipengele cha utoaji wa sadaka. Wengi wanatoa lakini si katika ukamilifu, kwa sababu ya kukosa kanuni za utoaji ama kuelewa kanuni za utoaji wenye kibali mbele za Mungu. Jambo la kwanza, Bwana Yesu alinisini waonye, alisema nami. Na kumbuka mtumishi wa Mungu, yale yote ninayokuambia ni yale ambayo Bwana Yesu alitangulia kusema na mimi na akanipa agizo kwa ajili ya watumishi wote wenye tumaini la uzima wa milele na ambao wanatazamia baraka za Mungu. Kwa hiyo kuna kipengele kimoja ambacho Bwana Yesu alinisihi sana na kunifundisha kwamba watu wengi wamekosa baraka za Mungu kwa kuto kufuata kanuni za utoaji wa sadaka. Hii ni kwa sababu watumishi wengi tumeshindwa kuwafundisha watumishi wa Mungu sisi wenyewe, lakini pia wale tunaowasimamia na kuwafundisha na kuwachunga kwa habari ya kutoa sadaka zenye kibali. Moja, alisema sadaka yoyote inayotolewa kwa lazima, yaani mtu anatoa sadaka kwa sababu ya ushawishi fulani fulani, kwa sababu ya shinikizo fulani fulani, kwa sababu ya lazima, kwa sababu ya vitisho fulani fulani, sadaka hiyo haiwezi kupokelewa na Mungu. Sadaka hiyo haiwezi kupata kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu akilazimishwa kutoa sadaka, hatatoa kwa moyo mkunjufu, hatatoa kwa moyo wa upendo, hatatoa hiyo sadaka kwa moyo wa furaha, wala hatatoa kwa ukarimu. Atatoa sadaka ikiambatana na manunguniko, ikiambatana na huzuni ya moyoni. Kwa hiyo hawezi kupata baraka halisi za kimungu. Kwa hiyo Bwana Yesu alisema watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka nyingi sana, mara nyingi, miaka mingi, lakini hawaoni kubarikiwa, hawazioni baraka za Mungu wala ahadi za Mungu alizowaahidia. Hivyo akasema kanuni mojawapo inayokosewa ni watu kutoa kwa huzuni, kutoa kwa kulazimishwa.
Bahati mbaya watumishi wengi wa Mungu kwa sababu ya kutaka kufanikisha kwa mfano maono walionayo, maono ya ujenzi wa kanisa, maono ya injili, maono mbalimbali walionayo kama watumishi wa Mungu, wanajikuta wameangukia katika mitego ya kishetani kwa kulazimisha, kutumia njia za ushawishi kwa watumishi wa Mungu. Hii ni pamoja na kumtia moyo mtu kubarikiwa, mtu ambaye pengine hata maisha yake hayapo katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu ana haja ya fedha, ana haja ya sadaka yake na anatamani afanikiwe. Anajikuta kwamba anamlazimisha huyu mtu atoe au anamtia moyo mtu huyu kutoa sadaka, lakini mwisho wa siku sadaka yake haiwezi kupata kibali kwa Mungu. Mfano, Biblia inasema Mungu haifurahii sadaka ya mwovu, sadaka ya mtenda dhambi. Kwa hiyo kuna kipindi, mfano, Bwana Yesu alinipa mifano mingi, akaniambia mfano, inapotokea kipindi cha ujenzi ndani ya kanisa, watu wengi hawashughuliki na nafsi za watu, hawashughuliki na mioyo ya watu, hawashughuliki kuangalia hali ya kiroho ya watu hawa wanaotoa. Zaidi ya yote wataangalia tu kwamba watu wanakuwemo kanisani na wanashirikishwa sadaka, wanazitoa bila kujali maisha yao ya kiroho. Patakuwepo na wazinzi, watu wenye kusengenya, watu ambao watakuwa na fitina wao kwa wao, patakuwa na chuki na namna zote ambavyo haimpendezi Mungu. Lakini hawawezi kuiangalia haya mambo ili watu hao watoe sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kwa sadaka yoyote, Bwana Yesu aliniambia sadaka yoyote inayotolewa kwa ushawishi bila kujali hali ya kiroho cha mtu, hali halisi ya maisha ya kiroho ya mtu, sadaka hiyo haiwezi kupata kibali mbele za Mungu. Kwa akaniambia watumishi wengi wamefika mahali pa kukata tamaa kwa sababu wamemtolea Mungu sana katika njia ambazo ni nje ya mapenzi ya Mungu. Alitoa kwa ushawishi wa mtumishi wa Mungu na mwisho wa siku azioni hizo baraka, anakata tamaa kana kwamba Mungu ni mwongo. Lakini Mungu hajawahi kuwa mwongo. Mungu ahadi zake ni za kweli. Kila ahadi aliyoiachilia katika neno lake lazima aitimize. Lakini Mungu hayuko tayari kumbariki mtu aliye katika hali ya kupotea. Alinisisitiza Bwana Yesu akaniambia, siko tayari kumbariki mtu aliye katika hali ya kupotea, katika njia ya kupotea. Kwa vigezo vya mtu kutoa sadaka yenye kibali na kukubaliwa na Mungu hutangulia hali yake ya kiroho na utakatifu. Na katika swala hili akanieleza vipengele vya kuzingatia. Akasema watumishi wa Mungu, ili tuweze kupata baraka katika utoaji, lazima tujiepushe na kupangiana viwango vya kutoa. Yaani hii ina maana ya kwamba watu pengine mko 100 ndani ya madhabahu fulani au katika kikundi fulani, mnataka kufanya jambo fulani, mnataka kutimiza maono fulani. Sasa mnaangalia idadi yenu, mnaigawa. Mfano mna shida na shilingi 500,000. Sasa mkaamua mgawane kwa kiwango sawa ili muweze kutimiza hicho kitu. Jambo hilo si jambo la kibibilia, na wengi hawatoi sadaka katika ukamilifu kwa njia hiyo. Wengi wanatoa kwa manunguniko, wengi wanatoa kwa maumivu ya moyo, si kwa furaha, kama vile Biblia ilivyotuelekeza hapa kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia kulingana na uwezo alio nao. Ndani ya kanisa hatuwezi tukafanana kipato. Hatuwezi tukafanana kipato. Kuna namna ambavyo kwa kadiri ya neema Mungu alivyojalia watumishi wake tunatofautiana. Wengine wako ni wafanyabiashara, wana mitaji, wengine ni wafanyakazi, wengine ni wakulima, wengine ni watu wa kawaida wanafanya shughuli ndogo ndogo. Kila mtu kwa kadiri alivyopata, alivyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu akasema kila mtu, sadaka yenye kibali kwa Mungu ni ile inayotolewa kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa na kwa moyo wa kupenda, moyo wa furaha, moyo wa imani, si kwa kupangiana viwango, si kwa kupangiana viwango. Na ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kinachotokea, shetani anazuia baraka za watu. Wale wenye uwezo wa kutimiliza na kuitoa hiyo sadaka kwa wakati wataonekana Kwa ajili ya hawa wengine ambao pengine watachelewa au pengine kwa sababu ni jambo ambalo hawana uwezo nalo, wataonekana kuchelewa. Kwa hawa watajikuta kwamba wamekuwa kitanzi kwa hawa watu, wanawaona kama vile watu sio watu wa kiroho, wanachelewesha jambo ambalo kama mtu angetoa kwa uwezo, maana yake wale, Biblia inasema kwamba aliye nacho kidogo kimfae aliye nacho kingi, na mwenye kingi kimfae huyo aliye nacho kidogo. Sasa inapotokea mtu mmoja ana uwezo akafanya kwa wakati, inapotokea huyu mwingine anachelewa pengine kutimiza ile ahadi yake au hajatoa kwa ukamilifu, panatokea masengenyo, panatokea hapo kudharauliana, kushutumiana kwamba huyu ndiye amechelewesha, huyu ndio chanzo, amekwamisha. Sasa namna hiyo inawavunja wale watu moyo na inawafanya watu waliotoa sadaka wakose sifa za kutoa sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambia niseme na watumishi wake, wachungaji, maaskofu na watumishi mbalimbali wa idara na vikundi mbalimbali katika mwili wa Kristo, wajiepushe na utoaji wa sadaka wa kushinikiza au kushawishi, kwa sababu tu una lengo fulani ufanikiwe, ufanikishe maono fulani. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, baraka za Mungu zitakuwa juu yake, kwa sababu atatenda kwa furaha. Jambo lingine ni mtu kutoa sadaka au mtumishi wa Mungu kutoa sadaka kwa kujionyesha. Utoaji wa sadaka kwa kujionyesha. Unajikuta mtu ametoa sadaka, lakini mfano ametoa 50,000, anaona ni mpaka azionyeshe zile 50,000, azihesabu, hii moja, 10,000, 2,000, 20,000, 30,000 mpaka 50,000, kitu ambacho kibibilia hakihitajiki. Bwana Yesu alinionya akasema, watu wengi wanapata thawabu zao, wanasubiri ni wabariki, lakini vile tu wanavyopata sifa kwa watu, wanavyopigiwa makofi, wanavyosifiwa na watu, wanakuwa wameshapata baraka zao. Ndani yake kuna ile ya mtu kutoa sadaka alafu akaanza kujisema, mimi ndiye niliyenunua kitu hiki, mimi ndiye niliyefanya kitu kile, mimi ndiye niliyemsaidia mchungaji, mimi ndiye niliyemtegemeza, mimi ndiye niliyempa nauli kwenye huduma, mimi ndiye niliyefanya hiki na hiki, mimi ndiye niliyenunua hichi kitu kanisani. Njia namna hiyo ya utoaji haiwezi ikampa mtu baraka za kimungu. Wengi wamejikuta wametoa vitu vingi, lakini hawaoni baraka za kimungu. Mwisho wa siku wanakata tamaa. Wanakata tamaa kwa sababu baraka zao zinakuwa na vizuizi, kwa sababu shetani ni mshitaki. Shetani ni kiumbe cha rohoni kinachojua kanuni za kiroho, hasa za kimungu, katika utumishi mbalimbali. Kwa kila anapoona makosa lazima apande kwenye kiti cha enzi na kutoa mashitaka ili kuzuilia baraka, kwa sababu hazijakidhi viwango sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote ambao pengine kwa kujua ama kutokujua, unatamani angalau uonekane kwa watu katika utoaji wako wa sadaka, sio tu utoaji wa fedha, vitu mbalimbali. Unaona kutoa kimya kimya au kutoa kwa siri au kutoa katika hali ambayo si lazima kujionyesha kwa watu, unaona ni kama vile hujatoa. Ujue unapotoa hiyo sadaka kwa kujionyesha, unapoteza sadaka yako, haina kibali mbele za Mungu wala haiwezi kukupatia baraka za kimungu. Bwana Yesu akaniambia, sema na kanisa langu, sema na watumishi wangu. Wamekuwa wakinitumia, wana bidii nyingi katika kunitumikia, lakini si katika maarifa. Maana yake neno la Mungu limekosekana kwao. Wengi wanaangalia maneno ya aliyewaongoza, kama aliwashawishi kwa namna mbalimbali, wanaangalia tu hivyo, lakini hawarudi kwenye neno la Mungu, kama vile wana wa Beroya. Biblia inasema wana wa Beroya walikuwa wakitafuta tafuta kujihakikishia kwamba haya aliyoyasema huyu ndivyo yalivyoandikwa, ndivyo ambavyo Mungu anataka. Na wengi wanatoa huku wananungunika, huku wanalalamika, huku wananungunika mioyoni mwao, hawana amani. Sasa hauwezi ukapata baraka za kimungu katika njia hiyo ya utoaji. Kila mtu na alisema Bwana Yesu, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Mungu katika eneo la utoaji anaweza akawatumia watu wachache katika kutimiza kusudi fulani ambalo anataka likamilike. Watumishi wengi wamejaribiwa kwa kuona ana maono, anatamani kila mtu ahusike. Kazi yetu sisi watumishi wa Mungu ni kumwomba Mungu aifanikishe kazi yake, afanikishe maono ambayo amekwisha kuweka ndani yetu.
Wala si kwa kuangalia idadi ya watu waliomo ndani ya kanisa. Inawezekana ndani ya kanisa hao waliomo wakatumika wachache, Mungu akawatumia wachache wale wenye moyo wa kupenda. Lakini pia Mungu anaweza kuwatumia hata watu ambao wako nje ya kanisa, wako nje ya madhabahu. Katika utumishi Mungu anaweza akamtumia hata mpagani asiyemjua Mungu akafanya kazi yake iendelee na ifanikiwe. Kwa hiyo ni onyo kwangu mimi, ni onyo kwako wewe mtumishi wa Mungu, mchungaji, askofu, msimamizi wa madhabahu au idara au kundi chochote katika utumishi huu wa Mungu. Lazima tuzingatie vigezo na misingi ya neno la Mungu ili tuweze kupata baraka ambazo Mungu ametuahidia. Na hivyo ndivyo tutaona Mungu akituinua kiroho, huduma zetu zikiinuliwa, karama zetu zikiinuliwa, tutaona udhihirifu wa Mungu katika utumishi wetu. Kinyume na hapo, wengi tutamtumikia Mungu lakini hatutaona baraka za Mungu. Na kwa kawaida karama ya Mungu haina majuto. Unapoona unatumika, unatoa, lakini unajuta ndani ya moyo wako, ujue kanuni na vigezo kibibilia havikuzingatiwa. Kwa hiyo yamkini ulitoa kwa ushawishi, ulitumika kwa kutaka kuonekana, ulitumika kwa namna yote nje na mapenzi ya Mungu, hauwezi ukapata baraka za Mungu. Lakini yeyote anayekidhi viwango vya kiroho ataona baraka za Mungu na atafurahia utumishi, wala hatakata tamaa katika kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye ninaamini umenielewa, naamini unakwenda kulitendea kazi ili utumishi wako katika nafasi ya utoaji wa sadaka uwe na kibali mbele za Mungu na uzione baraka zake.
Amen. Pastor, kabla tujahama katika kipengele cha sadaka, maana tumeona kuna mambo manne matatu ambayo utayazungumzia.
Na.
Umetaja kwamba yani hii ieleweke, natafuta namna ya kuweka swali hili. Tumekuwa tukijenga makanisa, pengine makanisani kuna michango inayotolewa, ile na yenyewe inajumuisha kuwa ni sadaka. Kwa mfano tunaweza tukawa na harambee kanisani na labda pengine kila mtu anahitajika kujua ama kupledge, kuahidi kila ambacho atakitoa aidha kwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi mingapi, kwa ajili ya ukamilishaji wa kanisa ama kwa ajili ya ukamilishaji wa jambo lolote kanisani. Hii ni sadaka ya kujionyesha pia, au hii imekaaje katika hivi zile ahadi zinazokuwepo makanisani ambazo mtu anajisikia labda mi nasikia kutoa hiki, ila itakuwa ni mwisho wa mwezi, labda naweka nadhiri yangu. Hii iko vipi hapa katika hizo sadaka ambazo Bwana amekuelekeza? Hii ya mtu kupledge, lakini nyingine ambazo labda tuna michango kanisani kufanya kwa pamoja ama kuweka kiwango kwa ajili ya kusapoti huduma, imekaaje hapa?
Ameni, mtumishi wa Mungu, ni swali zuri linajenga ufahamu zaidi, na kwa swali lako ninakumbuka kitu kingine ambacho Bwana Yesu aliniambia pia na alinisaidia, lakini pia akaniagiza kwa ajili ya watumishi mbalimbali. Jambo la kwanza, kitu kwanza, chochote ambacho tunakifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kinaitwa sadaka. Na mimi Mungu aliniambia usiseme michango, semeni sadaka.
Aha, kwa maana kwamba kanisani tunachokifanya chochote ni sadaka.
Asema hiyo ni chochote ni sadaka.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa kama kanisa wamepatana kufanya kitu cha pamoja na wakaona njia ya kufanikisha hicho, basi wakiweke wazi, kila mtu atoe sadaka yake kwa kadiri ambavyo Mungu atamjalia. Ni njia sahihi kabisa, ni njia ya kimungu inayokubalika. Isipokuwa jambo ambalo Mungu alinionya mimi pamoja na kanisa kwa ujumla ni swala la mtu kupangiwa cha kufanya. Yaani mfano makanisa mengi yanafanya makosa. Anasimama sijui ni MC yule msemaji, msimamizi wa hiyo sadaka ya inaweza kawa ya ujenzi au chochote ambacho wanataka kama kanisa wafanye.
Sasa kuna namna ambavyo yule mwongozaji au msimamizi anampangia mtu sadaka ya kutoa. Lakini anaposimama mtu kama mtu, kwa sababu mmepatana kwa pamoja, kwa nia, kwa kusudi moja. Kwa pale mtu akasema mimi nitanunua mfuko wa simenti, nitatoa hela au nitatoa mifuko miwili ya simenti kwa ajili ya ujenzi huu. Ni jambo ambalo mmepatana kwa pamoja. Unaona? Mmepatana kwa pamoja kulifanya kama kanisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba wawili wenu watakapopatana juu ya jambo na kuniomba nitalifanya. Kwa yale mapatano kwamba tunafanya kitu hiki. Sasa kila mtu aseme kwa kadiri ambavyo amesikia ndani. Sio aambiwe kwamba wewe fulani utatuletea mifuko mitano, wewe fulani 50,000, wewe fulani mtu. Pengine mtu anatajwa kwa status alionayo. Mfano labda ni mwalimu, labda ni mfanyabiashara mmoja maarufu, au ni kiongozi fulani maarufu. Utoaji wa sadaka si katika namna hiyo. Wengi wamezoea kusema si katika wingi wa alivyo navyo mtu. Maandiko yanasema hivi. Naomba tusome ile andiko, mtumishi wa Mungu, litatusaidia pia kujenga maarifa ambayo Mungu alikuwa ananipa. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo mtu, si kwa kadiri asivyo navyo. Kama nia ipo, mtu hukubaliwa katika vile alivyo navyo. Maanake hukubaliwa katika uwezo alio nao, si katika vile asivyo navyo. Anaweza mtu akaahidi kitu asichokuwa nacho wakati huo wa ibada, lakini anajua kiko katika uwezo wake, na akaamua kukisema, akaamua kuahidi yeye, kuweka nadhiri mbele za Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Hiyo haina makosa yoyote, isipokuwa mtu akupangiwa au saa imefika ya kutoa, mtu anayo tayari fedha mfukoni, chombo cha sadaka kimewekwa hapo. Sasa badala ya kwenda kutoa ile sadaka pasipo kujua mtu ni kiasi gani, zikoje, mtu anaanza kuhesabu mbele ya wanadamu, anahesabu. Kwa sababu kama umeahidi, umedhamiria kutoa 50,000, itajulikana kwenye mahesabu, kwa sababu kinachotakiwa pale ni kufanikiwa kwa lile kusudi ambalo mnataka kulifanya au yale maono mlionayo. Kwa kama una keshi, umeamua kuitikia wito wa utoaji wa sadaka, beba sadaka yako wakati wa sadaka, idumbukize kwenye chombo cha matoleo bila kujua ni kiasi gani. Sasa hii ya kutaka eza kiongozi kutaka kuitangaza kwamba fulani amefanya hivi, ametoa kiasi fulani, na hayo ndio makosa ambayo yanaambatana na ushawishi kwamba mtu asema fulani ametoa kiasi fulani, ngoja na mimi sasa, ili na mimi sije nikaonekana nimetoa kidogo, ngoja na mimi nitoe. Sasa anatoa, lakini baada ya kutoa anaanza kunungunika, maana alitoa ili aonekane kwa watu, hakutoa kwa moyo. Lakini mtu anayetambua anachokifanya kwamba nakifanya hiki kama sadaka na anayetakiwa kuniona ni Mungu, atakwenda kama ni 20,000 alionayo anaitoa kwenye chombo cha matoleo, kama ni 100,000 atatoa. Lakini kitendo cha kuwa anaenda kuhesabu kama vile ambavyo tunaona wanafanya makosa makubwa sana kwenye harambee mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali, ni makosa makubwa kibibilia. Kwa mujibu wa swali lako mtumishi wa Mungu, ni kwamba mtu hukubaliwa katika vile alivyo navyo, si katika sivyo navyo. Kwa hiyo mtu anapoona kuna ujenzi wa kanisa, nataka nitoe sadaka, nimepata mwaliko, nitapata uwezo wa kununua mifuko mitano, akaahidi. Kwa kinachobaki kwake ni kuitafuta hiyo mifuko mitano na kuiwasilisha kulingana na muda ambao mmepangiwa. Sijui kama utakuwa umenielewa mtumishi wa Mungu. Na
Amen, amen. Sasa tusalie hapa kidogo. Vipi hawa wanaotoa hizi sadaka kwa ajili ya kubarikiwa? Kuna wengine wana watumishi baadhi wanaweka viwango kwamba ukitoa sadaka kubwa ndivyo Mungu anavyokubariki. Ukitoa sadaka ndogo ndivyo ambavyo unabarikiwa kidogo. Lakini Lakini kuna zile sadaka nyingine ambazo watu wanatoa kwa ajili ya kuombewa na vitu vingine kadha wa kadha. Hii imekaa vipi na maelekezo ya Kristo katika hizi sadaka za kuombewa? Kuna viwango ambavyo watu wanaviweka. Tuliona kuna mtumishi ambaye aliondolewa hapa Tanzania, yeye alikuwa na viwango kabisa yani vya kumuona na namna ya utoaji ule wa hizo sadaka. Hii pamekaaje? Na katika huu mkakati ambao shetani anao,
Amen.
Iko vipi katika nguvu ya madhabahu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho mimi Mungu alinifundisha ni kwamba yeyote anayetambua thamani ya Mungu katika maisha yake na kwamba chochote anachokifanya ni sadaka na si kwa ajili ya sasa tu, bali ni katika ufalme ujao, atakitoa kwa ukarimu. Mfano, kama ni sadaka, fundisho la watu kutoa sadaka nzuri kiwango kikubwa ni fundisho ambalo linafaa kabisa. Watumishi wajitambue kwamba anapotoa sadaka ni kwa ajili yake. Ni sawa na mtu ambaye anaamua kulima shamba. Yeyote aliye na maono na anataka chakula kingi hata lima shamba kidogo. Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo tena maandiko anasema katika kitabu cha Luka, anasema hivi, wapeni watu vitu vyenu kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa, ndivyo watakavyowapeni vifuani mwenu. Kwa hiyo mtu mishe yote anayemjua Mungu anapoamua kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, hatatoa kana kwamba anamfaidisha mtu, ikiwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Atatoa kwa ukarimu akijua ni faida yake. Lakini makosa kibibilia ni huyu mtu kupangiwa utoe kitu fulani kulingana na uwezo ulionao. Wengine mpaka wanauliza unapata mshahara kiasi gani? Sasa kulingana na mshahara ulionao utoe kiasi fulani. Je, ndivyo alivyokuwa amedhamiria huyu mtoaji? Je, ndivyo alivyosikia huyu mtoaji? Na kwa wakati huo ana mambo gani pengine binafsi ambayo pengine yanambana, hayampi uhuru wa kutoa kiwango ambacho atakuwa na amani? Kwa hiyo kufundishwa watu wamtumikie Mungu kwa viwango vikubwa vya sadaka ni fundisho la kibibilia. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka.
Okay.
Kosa kubwa ni mtu kupangiwa kiwango cha kutoa kulingana na namna anavyoonekana. Kwa hiyo swala lingine ambalo umeuliza mtumishi wa Mungu ni je, kwa baadhi ya watu ambao wanatoa sadaka ili waombewe na watumishi ambao wanawapangia wale wanaohitaji kuombewa viwango vya kutoa. Hilo sio fundisho la kibiblia na ni fundisho la kishetani kabisa ambalo linalenga kutimiza mahitaji ya huyu muombeaji. Kwanza Biblia inasema wazi, hatuombei watu ili tupokee kitu, au sio lazima kitolewe kitu ndipo mtu aombewe. Biblia inasema wazi kabisa, tumepewa bure na tutoe bure. Kwanza, maombi yoyote yanayoambatana na sadaka na maelekezo ya sadaka sio maombi, sio makusudi na mapenzi ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu na yule anayenisikiliza mahali popote ulipo, ni kwamba kibibilia hakuna mahali ambapo mwombewaji na mwombeaji alipewa sharti la kutoa sadaka. Tunaona kuna mfalme mmoja mtumishi yule aliyekuwa ameugua ukoma, wakati anahitaji msaada wa kuponywa kwa watumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliepuka sana hicho kitendo cha kupokea sadaka katika saa ya huduma. Sio mbaya mtu akipata huduma akaombewa na akajisikia ndani ya moyo wake kuambatanisha ile sadaka na huduma Iliyofanyika ya maombezi kwa yeye mwenyewe kutaka, bila kupangiwa na mtu wala kushinikizwa na mtu wala kulazimishwa na mtu. Mtu amesikia ndani ya moyo wake kwamba kulingana na shida yangu, haja ya moyo wangu, ninaambatanisha na sadaka. Ni yeye akiitoa kwa moyo wa kupenda, kwa hiari, ni yeye. Lakini mtumishi anayempangia huyu muombewaji au anahitaji huduma kwamba ili nikuhudumie utoe kiasi fulani, au baada ya kuhudumiwa anasema sasa inatakiwa uambatanishe haya maombi na sadaka fulani, sio kanuni ya kibibilia. Ndiyo sehemu ambayo Bwana Yesu alinionya kwamba watu kwa sababu ya tamaa, njia za ujanja ujanja, tamaa ya mali, fedha ya aibu. Biblia imeonya kwa watumishi wa Mungu kutamani fedha ya aibu. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anamuonya sana Timotheo na wale wazee katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi katika wakati wote niliokaa pamoja na nyinyi, nilifanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe kwa bidii ili nisimlemee mtu, lakini sikutaka fedha kwa mtu. Sasa watumishi wa Mungu wanapokuwa wanatoka nje ya neno la Mungu kwa kutaka baraka, kutaka fedha, kutaka kufanikisha maono walionayo, ni makosa makubwa sana kibiblia, na mwisho wa siku watadaiwa. Mimi Bwana Yesu alinifundisha akasema, kuna watumishi wa Mungu ambao ni wezi. Ni wezi kwa namna gani? Unapotoa sadaka kwa mtu kwa kumlazimisha, hakusikia ndani ya moyo wake mwenyewe, ila ametoa kwa sababu wewe mtumishi wa Mungu umesema, na hakusikia, anajuta ndani ya moyo wake. Ni sawa na mtu aliyempola kitu mtu wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta anatoa, ndiyo ametoa, lakini anaondoka ananung'unika. Mfano mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nimepata kuongea naye. Sasa yeye yuko anatumika katika madhabahu fulani, na hiyo madhabahu mchungaji ana listi ya namba za washirika. Kwa hiyo anachoweza kukifanya huyu mchungaji, anaweza akampigia simu huyu, nina shida na kiasi cha fedha fulani. Mtu anatoa, lakini baada ya muda mfupi ikaja kuonekana kwamba ni mfumo wake wa namna ya kupata sadaka kutoka kwa watu. Yaani amejipangia, leo nitachukua kwa fulani, kesho kutwa nitachukua kwa fulani, siku fulani nitachukua kwa fulani, kulingana na watu walio, na anataja kiwango, nataka kiasi fulani. Ndiyo, mtu huyu atatoa kwa heshima ya ni mtumishi wa Mungu, lakini je, ndani ya moyo wake amejisikiaje? Ametoa kwa moyo wa kupenda? Kwa hiyo ni onyo kubwa kutoka kwa Bwana Yesu kwamba mtumishi awaye yote asiambatanishe huduma na sadaka, yaani kuwashinikiza watu kuhudumiwa alafu na kutoa sadaka, sio misingi ya kibibilia. Kama mtu amehitaji kuombewa, ana tatizo fulani, amekushirikisha kama mtumishi wa Mungu, wewe muombee, umemaliza kazi yako. Swala la yeye akisikia kwamba sasa niambatanishe hii sadaka ni yeye. Na kama mtumishi wa Mungu naye msikiliza Roho Mtakatifu vizuri, si kila sadaka utaipokea. Si kila sadaka utaipokea. Kwa hiyo, na ndio maana shetani ameteka watumishi wengi ambao wamepoteza ramani za utumishi kwa sababu ya kuitaka fedha ya aibu kutoka kwa watu. Ni kweli kama ulivyosema, mtumishi anayepanga kiwango. Mfano, na mimi nakumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwepo hapa Tanzania, alipata hiyo kashifa na hatimaye akaamua kuondoka kabisa. Kwanza kwa sifa ambazo zipo za wazi, hakuna utumishi wa kimungu kwa mtumishi huyo kabisa. Kwanza ni mtumishi ambaye alisema yeye hana mpango na mbingu, manake hana tumaini la kuenda mbinguni. Sasa je, mtumishi wa namna hii anaweza kawaongoza watu waone ufalme wa Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo hakuna kabisa neno lolote au maandiko yanayomtaka mtu atoe sadaka, aambatanishe huduma na sadaka.
Haipo. Na ndio mitego ambayo watumishi wengi wamedumbukia. Na kitu kimoja ambacho watumishi wa Mungu wanatakiwa waelewe, kitu ambacho mimi Mungu alinisaidia akasema hivi, Shetani alipotafuta nafasi ya kupotosha watumishi wa Mungu na kuwateka, aliwaandaa watumishi wake kutoka kuzimu ambao ndani yao hawakuwa na nia ya Kristo. Tunaona maandiko katika kitabu cha Timotheo kama sijakosea, au kama sio ni Wafilipi. Timotheo, no, Filipi, Paulo anamwambia Timotheo kwamba hana mtu mwingine atakayeiangalia hali ya watu, maana wengine wanatafuta vyao wenyewe, Mungu wao ni tumbo. Maanake hawana nia ya Kristo ndani mwao kiasi cha kuiangalia hali ya watu kwa usahihi. Wengi wanatafuta vyao wenyewe. Kwa hiyo shetani aliamua kutengeneza watumishi wake, akawaleta duniani, wakaanzisha makanisa, wakajenga madhabahu. Sasa hawa watumishi wakawa na mifumo ambayo ni nje ya Biblia na ikaonekana kufanikiwa sana. Mtu anakwambia, anamtamkia mtu, mfano hawa wanaouza vitu kwenye madhabahu, wanauza keki, wanauza mafuta, wanauza maji na vitu mbalimbali, na watu wanavinunua. Hiyo ni sawa na ile biashara aliyoharibu Yesu pale ndani ya hekalu. Watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Yesu alipindua pindua na akakemea, akaonya kwamba nyumba ya Mungu au sala ya Mungu, nyumba ya sala haliwezi kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa kuna watu wamegeuza madhabahu, wamejenga madhabahu kwa lengo la kufanya biashara na wanaendesha vitu nje ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba tutawatambua kwa matunda yao na matendo yao. Kwa hivyo wanavyovifanya ambavyo viko nje kabisa na neno la Mungu, havikutoka kwa Mungu hivyo, na hivyo ndivyo vinavyokaribisha shetani ndani ya maisha ya watu na katika madhabahu, kwa sababu kadiri unavyofanya kitu nje ya neno la Mungu unajiconnect na nguvu inayoshinikiza, nguvu inayoshinikiza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nadhani mpenzi msikilizaji na mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa, usidanganyike. Mungu hawezi kumjibu mtu kwa sababu ametoa sadaka kubwa, kwa sababu ameshinikizwa na mtumishi wa Mungu atoe sadaka ya kuambatanisha na maombi. Kama una sifa za kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu utazipata, lakini kama hauna sifa za kupokea kipawa cha Mungu au baraka za Mungu ama uponyaji wa Mungu kwa misingi kulingana na vigezo ulivyo navyo, hautapata. Kwa hiyo hakuna mtumishi yeyote anayeweza kumshawishi Mungu akakujibu maombi ikiwa vigezo vyako vya kupokea majibu viko nje ya mapenzi ya Mungu, havijakidhi, huwezi ukapokea. Ndio maana wengi wameombewa, wameishia kukata tamaa na hawajapata matarajio ya mioyo yao.
Jenga makanisa na Promova. Ndiyo, jenga makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promova.
Promova TV, a home of testimonies.